This morning
Kichwa cha ujumbe wa asubuhi ya leo
is God in the Marketplace.
ni Mungu sokoni.
Yes, God in the marketplace.
Mungu sokoni.
The Bible says in the book of Psalms 24, verse 1,
Biblia inasema katika kitabu cha Zaburi 24 mstari wa kwanza,
"The earth is the Lord's and everything in it, the world and all who live in it."
nchi na vyote viijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakaao ndani yake.
So by marketplace, I mean not just a place where people buy and sell or a place where people transact,
Kwa hiyo ninaposema sokoni, sina maana tu ya mahali pale ambapo watu wanakutana kuuza na kununua au kufanya biashara,
but the world of work, leadership and influence.
lakini ni ile hali ya uongozi mzima na ushawishi uliopo.
Ulimwengu wa uongozi, wa kazi na ushawishi katika maeneo yetu ya kazi zetu tunazofanya za kila siku.
Ulimwengu wa uongozi na ushawishi. In our areas and the works that we do every day.
Amen.
Amen.
Now, we all know that God has created everybody with a purpose
Na tunajua ya kwamba Mungu amemuumba kila mtu kwa kusudi
for a very specific calling.
na kwa mwito maalum,
And your calling may fall in either priestly roles,
na wito wako unaweza ukaangukia katika lile jukumu la kikuhani,
connecting people to God,
kuwaunganisha watu na Mungu,
or kingdom roles
au jukumu la ufalme
like governance,
kama vile utawala,
service, operations, various operations, yes.
huduma, kazi mbalimbali.
So today's message is God in those areas.
Kwa hiyo ujumbe wetu wa leo ni Mungu katika maeneo hayo.
God is not confined within our church walls.
Mungu hajafungiwa ndani ya kuta zetu za kanisa.
In fact, we are living in a world that He created.
Kimsingi tunaishi katika dunia ambayo yeye ndiye aliyeiumba.
In fact, we are living not only in the world that He created, but we ourselves are His own creation.
Na hatuishi tu katika dunia ambayo ameiumba yeye, lakini hata sisi wenyewe ni kazi ya uumbaji wake.
And He created us for a purpose.
Na alituumba sisi kwa kusudi.
And that purpose
Na kusudi hilo
is what we will all stand before Him one day and give account.
ndilo ambalo litatusababisha sisi sote siku moja tusimame mbele zake na kutoa hesabu.
Although the world may make us think that, or may make us separate between the things of God and things that are not of God,
Japo dunia inaweza ikatufanya kututenga na mambo ya Mungu na yale mambo yasiyo ya Mungu,
and we have this terminology, secular world,
na tunayo huu msemo tunayosema mambo ya kidunia yasiyo ya kimungu.
but I want to tell you today that everything you see and you don't see belongs to God, and this whole world is God's.
Na ninachotaka tu nikwambie ni kwamba kila kitu unachokiona na usichokiona na dunia yote hii yote ni mali ya Mungu.
In the book of Acts, chapter 17,
Katika kitabu cha Matendo ya Mitume
I will read from verse
Matendo ya Mitume mlango wa 17
24
kuanzia mstari wa 24 na hata mstari ule wa 31.
through 31. It's lengthy, but please bear with me. It's the word of God.
Ni kipande kirefu kidogo, lakini chukuliana na mimi, ni neno la Mungu tulisome.
The God who made the world and everything in it is the Lord of heaven and earth and does not live in temples built by human hands.
Mungu aliyeufanya ulimwengu na vitu vyote vilivyomo, yeye kwa kuwa ni Bwana wa mbingu na nchi, hakai katika hekalu zilizojengwa kwa mikono.
And he is not served by human hands as if he needs anything. Rather, he himself gives everyone life and breath and everything else.
Wala hatumikiwi kwa mikono ya wanadamu kana kwamba anahitaji kitu chochote, kwa maana ndiye aliyewapa wote uzima na pumzi na vitu vyote.
From one man he made all the nations that they should inhabit the whole earth, and he marked out their appointed times in history and the boundaries of their lands.
Naye alifanya kila taifa la wanadamu kutoka katika mmoja wakae juu ya uso wa nchi yote, akiisha kuwawekea nyakati alizoziamuru tangu zamani na mipaka ya makazi yao,
God did this so that they would seek him, so that mankind would seek him and perhaps reach out for him and find him, though he is not far from any one of us.
ili wamtafute Mungu, ingawa ni kwa kupapasa papasa wakamwone, ijapokuwa hawi mbali na kila mmoja wetu.
For in him we live and move and have our being, as some of your own poets have said, we are all his offspring.
Kwa maana ndani yake yeye tunaishi, tunakwenda na kuwa na uhai wetu, kama vile mmoja wenu mtunga mashairi alivyosema, maana sisi sote tu wazao wake.
Therefore, since we are God's offspring, we should not think that the divine being is like gold or silver or stone, an image made by human design and skill.
Basi kwa kuwa sisi tu wazao wa Mungu, haitupasi kudhani ya kuwa uungu ni mfano wa dhahabu au fedha au jiwe, vitu vilivyochongwa kwa ustadi na akili za wanadamu.
Now here's the issue. In the past, God overlooked such ignorance, but now he commands all people everywhere to repent.
Basi zamani zile za ujinga Mungu alijifanya kama hazioni, bali sasa anawaagiza watu wote wa kila mahali watubu.
For he has set a day when he will judge the world with justice by a single man he has appointed. He has given proof of this to everyone by raising him from the dead.
Kwa maana ameweka siku atakayowahukumu walimwengu kwa haki kwa mtu yule aliyemchagua, naye amewapa watu wote uthabiti wa mambo haya kwa kumfufua katika wafu.
Hallelujah.
Hallelujah.
So in the past,
Kwa hiyo hapo zamani
God ignored our ignorance.
Mungu aliachana na ujinga wetu,
But now he demands that every man with his breath to repent
lakini sasa anamtaka kila mtu na pumzi yake, mwenye pumzi atubu
and to live according to his will.
na aishi sawasawa na mapenzi yake.
So from these scriptures we get that God owns everything.
Kwa hiyo katika maandiko haya tunaona kwamba Mungu yeye anamiliki kila kitu.
He owns time.
Yeye anamiliki nyakati.
So we don't have time of our own.
Kwa hiyo hatuna nyakati zetu sisi wenyewe.
In fact, we cannot manage time
Na kimsingi hatuwezi kupangia muda au kuuchukulia muda,
because it's not our time. We manage ourselves according to his time.
kwa sababu sio wa kwetu. Tunajipangia sisi tu mambo yetu kwa mujibu wa muda wake aliyotupa.
We don't own time.
Lakini sisi sio wamiliki wa nyakati au muda.
He owns time.
Yeye ndiye anayemiliki nyakati na muda.
And he will one day hold everybody accountable on how we spent his time.
Na siku moja atamtaka kila mtu atoe hesabu ya namna gani alitumia muda aliyompa.
He also owns space.
Lakini yeye pia anamiliki nafasi yote.
So the place where you're living,
Kwa hiyo mahali pale unapoishi,
the areas of our domicile
maeneo yale ya makazi yetu yote ni mali yake.
belong to him. He owns trade,
Yeye anamiliki biashara,
interactions between mankind,
yale mawasiliano yote ambayo yanatokea kati ya wanadamu,
between mankind and mankind,
miongoni mwa wanadamu kwa wanadamu,
and between mankind and his creation.
lakini pia miongoni mwa wanadamu na uumbaji wake kwa ujumla.
So mankind Was created to work for God,
Kwa hiyo mwanadamu aliumbwa ili kumtumikia Mungu,
as Genesis chapter 1 verse 26 through 28 says.
kama vile ambavyo Mwanzo mlango wa kwanza 26 hadi 28 inasema.
So each one of us is called to serve God in a specific area of our servitude.
Kwa hiyo kila mmoja wetu ameitwa kumtumikia Mungu katika eneo maalum la utumishi wake.
And God who called us
Na Mungu ambaye ametuita
has endowed us with talents and gifts to enable us to carry out our life purposes.
ametupa vipawa na karama ili tuweze kutimiza yale makusudi ya maisha yetu.
The extent to which we use our gifts and talents depends on how we are connected to God.
Na kiwango gani tunatumia zile karama alizotupa inategemea vile ambavyo sisi tumeungana na Mungu.
So look, help me look at your neighbor
Hebu nisaidie kumwangalia jirani yako.
and say, tell him or her that, neighbor,
Alafu mwambie jirani,
there's a lot God has given you
kuna mengi ambayo Mungu amekupa
for the marketplace. Hallelujah.
Hallelujah.
So I'll give some biblical examples
Kwa hiyo nitatoa mifano kutoka katika Biblia
of our humanly calling in various places in the marketplace.
Nitakupa mifano kutoka katika Biblia inayohusiana na wito wetu kama wanadamu katika maeneo mbalimbali tuliyopo.
There are some of us who've been called in the priestly occupations.
Kuna wengine wetu ambao wameitwa katika huduma ile ya kikuhani.
And in the Old Testament,
Na katika Agano la Kale
these professions were separate.
hawa walikuwa wametengwa,
But in the New Testament,
lakini katika Agano Jipya
these professions, as we will see, are connected in Christ.
huduma hizi zote zimeunganishwa katika Kristo.
Now, in the Old Testament, some were called to be priests,
Sasa katika Agano la Kale wengine waliitwa kuwa makuhani,
serving God in the temple worship,
wakimtumikia Mungu hekaluni,
ministering before God.
wakitumika mbele za Mungu.
In those roles were also prophets
Na kulikuwa pia na manabii na wale walimu
and teachers or scribes, serving God as God's spokesman.
wakitumika kama watu ambao wananena mambo ya Mungu.
And in the New Testament,
Lakini katika Agano Jipya
we see Jesus ordaining apostles, prophets, evangelists, and pastors and teachers
tunaona Yesu akiwaweka wainjilisti, wachungaji, walimu na kadhalika katika huduma hizo hizo za kikuhani.
in the same priestly role. Hallelujah.
Hallelujah.
And we have people in that occupation today.
Na tunao watu katika ofisi za namna hiyo leo.
But also God called some of men
Lakini pia Mungu aliwaita watu wengine
in the kingdom roles.
katika huduma zile za ufalme,
He being the ultimate king,
yeye akiwa ndiye mfalme mkuu,
but with humanly representatives.
lakini akiwa na wawakilishi ambao ni wanadamu.
Hallelujah.
Hallelujah.
So in Judges chapter 8,
Kwa hiyo katika Waamuzi mlango wa 8
verse 23,
mlango ule wa 20 na
28, 23, 23. This is Gideon speaking. But
Huyu ni Gideon akiongea.
Gideon said to them, I will not rule over you, nor shall my son rule over you. The Lord shall rule over you.
Mlango wa 8 mstari wa 23 nasoma. 23 Gideon akawaambia, mimi sitawala, Gideon akawaambia, mimi sitatawala juu yenu, wala mwanangu hatatawala juu yenu, yeye Bwana atatawala juu yenu.
Hallelujah.
Hallelujah.
This is after people sought for his service.
Hapa ni wakati ambapo watu wametafuta huduma yake,
They wanted his leadership
walitaka uongozi wake
as they were battling some national challenges.
Wakati ambapo walikuwa wanapambana na changamoto fulani za kitaifa.
So they asked him to rule over them.
Kwa hiyo wakamuomba kwamba atawale juu yao.
He said it rightfully that it's not me, it's not I,
Akasema kwa usahihi kwamba sio mimi lakini Mungu.
but God. So I'm just a representative.
Kwa hiyo mimi ni mwakilishi tu.
Hallelujah.
Haleluya.
But if we go back to the book of Samuel, 1 Samuel,
Lakini tukienda katika kitabu cha Samueli wa kwanza mlango ule wa 8 mstari wa 7,
chapter 8, verse 7, when the Israelites asked God that they wanted to have a humanly king,
pale ambapo wana wa Israeli walimwomba Mungu kwamba wanataka wawe na mfalme wa kibinadamu,
and God made it clear that he was their king.
na Mungu akaweka bayana kwamba yeye ndiye mfalme wao.
And the Lord told him, listen to all that the people are saying to you. He's talking to Samuel.
Na Mungu akamwambia kwamba wasikilize watu hayo yote wanaokuambia, akimwambia Samueli,
It is not you they have rejected, but they have rejected me as king.
sio wewe ambaye wamekukataa, lakini ni mimi wamenikataa kama mfalme.
So God sent Samuel as his representative,
Kwa hiyo Mungu anamtuma Samueli kama mwakilishi wake,
and the people wanted democracy,
na watu walikuwa wanataka hiyo demokrasia
that they should set up a king they want.
ili kwamba waweze kumsimamisha mfalme wanayemtaka.
But did they get what they wanted?
Lakini je, walipata kile wanachokitaka?
God gave them a king,
Mungu aliwapa mfalme,
and he was rough on them
lakini alikuwa ni katili juu yao,
until God gave them a remedy, another king, a representative of his authority.
mpaka pale ambapo Mungu aliwapa mbadala mfalme mwingine ambaye aliwakilisha ile mamlaka yake.
Hallelujah.
Haleluya.
Now in Psalms 42 verse 2,
Na katika Zaburi 42 mstari wa 2, Biblia inasema,
the Bible says, and these are words written by a king, a humanly king,
na haya ni maneno yaliyoandikwa na mfalme wa kibinadamu
who knew to whom the earth belonged.
ambaye alijua ni nani anayemiliki dunia.
And he said, for the Lord Most High is awesome. He is a great king over all the earth. Verse 2.
Zaburi 42 mstari wa 2, Zaburi 47 mstari wa 2, kwa kuwa Bwana aliye juu mwenye kuogofya ndiye mfalme mkuu juu ya dunia yote.
47. Hallelujah.
Haleluya.
Now, one day,
Sasa siku moja
a certain Hebrew
Mwebrania mmoja
who was a captive,
ambaye alikuwa ni mateka,
one of the captives from Judah,
mmojawapo wa mateka kutoka Yuda,
he found himself in this strange kingdom,
alijikuta katika ufalme huu wa ajabu,
worldly kingdom,
ufalme huu wa kidunia
ruled by an ungodly king.
ambao aliyekuwa anatawala ni mfalme asiyemcha Mungu.
And so I don't know how those guys saw that this guy could be of a help in their government.
Na sasa sijui kwamba hao watu walionaje kwamba mtu huyu anaweza akawa msaada katika serikali yetu.
So he was given a chance in that government,
Kwa hiyo akapewa fursa katika hiyo serikali,
an honorable position, I suppose.
nafasi ya heshima, ninaamini hivyo.
And there came a national problem.
Halafu kukaja tatizo la kitaifa.
The king had a dream.
Mfalme akaota ndoto.
Kings do have dreams, and some of them are from God,
Wafalme huota ndoto na ndoto zingine zinatoka kwa Mungu,
because God is the ruler.
kwa sababu Mungu ndiye mtawala,
Whether they know it or they don't.
iwe wanafahamu hivyo au hawafahamu hivyo.
Now God wanted this king, this particular king, Nebuchadnezzar,
Sasa Mungu alitaka huyu mfalme Nebukadneza
to know that he rules.
ajue ya kwamba Mungu anatawala.
So he had this strange dream,
Kwa hiyo akawa na ndoto hii ya ajabu.
and he asked his officials to interpret those he thought could speak to the gods, to the spiritual realm.
Kwa hiyo akawahitaji wale watu watafsiri ile ndoto, wale aliodhani kwamba wangeweza wakawa na ile hali ya kuongea mambo, kujua mambo ya rohoni.
But there was a little problem,
Lakini kulikuwa na tatizo dogo,
because he couldn't remember the dream.
kwa sababu hakukumbuka ile ndoto.
And he wanted them to remember the dream for him and interpret it.
Lakini yeye alitaka waikumbuke kwanza ile ndoto, halafu ndipo waitafsiri.
That was a very, very hard task.
Na hiyo ilikuwa ni kazi ngumu sana.
So he summoned some of his people and they couldn't do it, and he threatened to kill them.
Kwa hiyo akawaita watu wake ili wamwambie ile ndoto na kuitafsiri. Hawakuweza, na akatishia kuwaua.
But Daniel, who knew exactly that it is God who reigns,
Lakini Daniel ambaye alijua fika kwamba ni Mungu ndiye anayetawala,
and who knew exactly that God has answers for every problem mankind faces,
na ambaye alijua kwamba Mungu analo jawabu ya kila tatizo ambalo binadamu anakutana nalo,
he opted to seek God that night.
aliamua kumtafuta Mungu usiku ule.
Hallelujah.
Haleluya.
Now I want to read from Daniel chapter 2,
Sasa nataka tusome katika kitabu cha Danieli
from verse
mlango ule wa pili.
19, I guess.
Danieli mlango wa pili kuanzia mstari nadhani wa 19.
During the night, the mystery was revealed to Daniel in a vision. Then Daniel praised the God of heaven
Ndipo Danieli alipofunuliwa siri hiyo katika njozi ya usiku. Basi Danieli akamhimidi Mungu wa mbinguni.
and said, Praise be to the name of God forever and ever. Wisdom and power are his.
Danieli akajibu akasema, nalihimidiwe jina la Mungu milele na milele, kwa kuwa hekima na uweza ni wake.
He changes times and seasons.
Yeye hubadili majira na nyakati,
He deposes kings and raises up others.
huzulu wafalme na kuwamilikisha wafalme,
He gives wisdom to the wise and knowledge to the discerning.
huwapa hekima wenye hekima, huwapa wenye ufahamu maarifa.
Hallelujah.
Haleluya.
Now, this is so true,
Na hii ni kweli
even in our world today.
hata katika maisha yetu, dunia yetu leo.
God has never retired from his position as the ultimate ruler.
Mungu hajawahi kujiuzulu kutoka katika nafasi yake kama mtawala mkuu.
He's forever seated in his throne.
Yeye nyakati zote amekaa katika kiti chake cha enzi.
Hallelujah.
Haleluya.
Now, Daniel chapter 4, verse 17.
Sasa Danieli mlango ule wa 4 mstari wa 17,
Another scenario where God reveals himself in this earthly kingdom
katika tukio lingine Mungu anajifunua katika ufalme huu wa kidunia
of even the heathen people, people who didn't believe in God.
kwa watu ambao hawakumwamini Mungu.
And these are the words. The decision is announced by messengers, and the holy ones declare the verdict so that the living may know that the Most High is sovereign over all kingdoms on earth and gives them to anyone he wishes and sets over them the lowest of people.
Hukumu hii imekuja kwa agizo la walinzi na amri hii kwa neno la watakatifu, kusudi walio hai wapate kujua ya kuwa aliye juu anatawala katika ufalme wa wanadamu, naye humpa amtakaye, naye humtawaza juu yake aliye mnyonge.
So God wants everyone on earth to know that he is the one who reigns.
Kwa hiyo Mungu anataka kila mmoja duniani ajue ya kwamba yeye ndiye anayetawala.
In fact, in the book of Romans chapter 13, verse 1,
Katika kitabu cha Warumi mlango wa 13 mstari wa kwanza,
the Bible says, let everyone be subject to the governing authorities, for there is no authority except that which God has established.
Biblia inasema kwamba kila mtu na atii mamlaka iliyopo, kwa sababu hakuna mamlaka iliyopo ambayo haikuwekwa na Mungu,
The authorities that exist have been established by God.
na mamlaka zilizopo zimewekwa na Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Now God wants everyone everywhere to know that.
Na Mungu anataka kila mtu kila mahali atambue hilo.
Hallelujah.
Haleluya.
So, judges or kings or governors
Kwa hiyo waamuzi au wafalme au watawala
whom we've read about in the Old Testament,
ambao tumesoma katika Agano la Kale
were put by God.
waliwekwa na Mungu.
Elders, leaders of groups,
Wazee na viongozi wa makundi
they were also set up by God.
waliwekwa pia na Mungu,
And the army
na majeshi
were also set by God.
yaliwekwa pia na Mungu.
The judges and kings would make laws
Waamuzi na wafalme wangeweza kutengeneza sheria kwa ajili ya Mungu,
for God, and the elders would interpret those laws,
na wale wazee wangeweza wakazitafsiri hizo sheria,
and the army would enforce the laws
na majeshi yangeweza sasa kuhakikisha utekelezaji wa zile sheria kwa ajili ya Mungu.
for God. Hallelujah.
Haleluya.
Now that was God's design.
Sasa huo ulikuwa ni mpango wa Mungu.
And we know that when sin came into the world,
Na sasa tunajua kwamba dhambi ilipoingia duniani,
the devil has been striving to take up God's position of worship and rulership
shetani amekuwa akijitahidi kuchukua ile nafasi ya Mungu ya kupokea ibada kwa uongo mwingi.
through lies. So he's managed to take away God from a lot of mankind, a great number.
Kwa hiyo akafanikiwa kuwatoa watu wengi wa Mungu kutoka katika kumwamini Mungu.
Kutoka katika mawazo yao kuamini kwamba kuna Mungu.
As he said,
Yeah. Amefanikiwa kuwadanganya watu
he has succeeded in deceiving people
waamini kwamba wanaweza wakaishi maeneo bila kuwa na Mungu kwenye fahamu zao.
to believe that they can just live without having God in their understanding.
Na leo tuna watu wengi ambao wanaishi wakiwa wanadhani wapo huru
And today we have so many people who live thinking that they are free,
kutoka kwenye utawala wa Mungu mbinguni.
thinking that they are free from the kingdom of God in heaven.
That's a lie.
Na huo ni uongo.
Dunia inatuaminisha kwamba tunaweza tukagawa, tukaweka ukuta kati ya vitu vya Mungu na mambo ya Mungu na mambo ya kawaida yasiyo ya Mungu.
The world deceives us to believe that we can put a wall between the things of God and the things of the world.
That's another lie.
Na huo ni uongo mwingine.
God owns everything and he is all in all.
Mungu anamiliki kila kitu na yeye ni yote katika yote.
Hallelujah.
Hallelujah.
Now, whether the devil has succeeded to deceive you that he is the owner of everything, or at least deceive you that you can be free of God and free of him.
Kama shetani amekudanganya kuamini kwamba unaweza ukawa huru,
Ama amekudanganya kwamba yeye ndiyo mmiliki wa vyote, au akakudanganya kwamba sio yeye wala sio Mungu anaokumiliki, unaweza ukawa huru bila shetani wala bila Mungu, bado ni uongo.
that will still be a lie as he has interpreted.
Kwa sababu wapo wengine wanaoamini kwamba kuna shetani ila hawaamini kwamba wako chini ya mamlaka ya Mungu.
Because there are other people who believe that there is a devil, but they don't believe that they are under the authority of God.
Na jamii nyingi za kipagani zina miungu ya kipagani ambao wanaamini wana Mungu mwingine na mtawala mwingine ila sio Jehova,
And the many pagan communities believe that they have another God and they are under that God and not Jehovah.
na wana mila zao na desturi zao zikiwa centered around pagan gods and spirits, whatever you may call them.
And they have their traditions and the customs centered on their God, on their pagan gods.
Lakini kuna wengine ambao hawaamini kwamba kuna Mungu wala shetani,
But there are others who do not believe that there is either God or Satan.
na wanajiona wako huru mbali na mambo ya kiimani.
And they see that they are free from faith things.
Uongo.
That is another lie.
Hakuna mwanadamu ambaye yuko huru mbali na Mungu.
There is no human that is free away from God.
Hallelujah.
Hallelujah.
So we see Joseph as another example.
Kwa hiyo tunamwona Yusufu kama mfano mwingine.
He was sold as a slave
Alikuwa mtumwa, alikupelekwa utumwani katika hii nchi ya kipagani.
to this pagan land full of gods,
Ilikuwa imejaa miungu mingi, miungu mingi ya kipagani.
pagan gods. In fact, hata akapewa mke Mtoto wa kuhani wa miungu.
He was also given a wife, and that was the daughter of priest from the gods.
Akabadilishiwa na jina lake lionekane kama lina attachment na miungu.
And his name was changed to suit the pagan gods.
Kwa kadri walivyoona wao, kwa kuwa walitengeneza tradition zao, tamaduni zao centered kwenye imani kwamba kuna miungu lakini hakuna Mungu mmoja.
According to how they established their faith to believe that there are gods, but there is no God.
Lakini Joseph alikuwa na msingi mzuri.
But Joseph had a very good foundation.
He had a very strong foundation.
Alikuwa na msingi huo mzuri.
He was convicted that despite kwamba nipo kwenye utawala wa kipagani,
Na aliamini kwamba hata kama yuko katika huo utawala wa kipagani,
nikiwa nimepewa kazi ambayo kwa lugha ya watu ni kazi ambayo sio ya kimungu,
when I have been given a job that is not godly, is secular,
secular, lakini yupo Mungu mbinguni.
but there is God in heaven.
The thought kwamba Mungu yupo mbinguni
The idea that there is God in heaven
rescued him from a lot of things,
ilimuokoa na mambo mengi sana.
lakini ilimsaidia kujizuia
But it helped him also to protect himself
akiwa mbali kabisa na watu wanaofahamu kwa habari ya mahusiano yake na Mungu.
when he was very far from people who knew about his relationship with God.
Far from his home.
Mbali na nyumbani kwake.
He found himself as a slave
Alijikuta ni mtumwa
in a certain pagan guy.
akiwa chini ya utawala wa mpagani fulani.
Na ukiwa mtumwa huna mamlaka ya kujiamulia maisha yako.
Now when you are a slave, you don't have the freedom to decide your life affairs.
Lakini kwa ile imani aliyokuwa nayo kwamba yupo Mungu mbinguni,
But because of the faith that he had that there is God in heaven, he restricted himself.
alijizuia. Hata alipopewa fursa ambazo hakuna mtu ambaye angemuona, hakuna mtu ambaye angemhukumu,
Even when he was given opportunities that there is nobody who could see him or could judge him,
he was convicted that there is a God in heaven
yeye bado alishawishika kujua ya kwamba kuna Mungu mbinguni
who sees and who is concerned with our affairs.
ambaye anaona na ambaye anajali mambo yetu.
So alijizuia, hakufanya dhambi.
So he did not sin.
Ingawa dhambi kama hizo zilikuwa ni kitu cha kawaida kabisa kwenye ulimwengu aliokuwepo.
Although such a kind of sins were very normal in that type of world.
And I know I'm talking to people ambao wapo kwenye marketplace,
Na fahamu ya kwamba naongea na watu ambao mko maeneo mengi tofauti tofauti huko.
and you may think that there are things that are normal, everyday routine,
Na unaweza ukadhani kwamba kuna mambo ambayo ni ya kawaida tu, ni mambo ya kila siku.
some of which don't please God,
Mambo mengine miongoni mwa hayo hayampendezi Mungu, lakini kila mmoja katika maeneo tunayoishi anayafanya.
but everybody else is doing them. Don't comply.
Wala usishawishike kuingia huko, kwa sababu kuna Mungu aliye mbinguni.
There is a God in heaven. Hallelujah.
Hallelujah.
So in chapter 41 of Genesis,
Kwa hiyo katika mlango wa 41 wa kitabu cha Mwanzo
he had another opportunity
alipata fursa nyingine.
akiwa gerezani
When he was in prison,
to interpret dreams,
alipata fursa ya kutafsiri ndoto.
na ikampeleka mpaka kwa mfalme,
And this one took him to the king,
mtawala mkubwa kabisa wa ile nchi.
the supreme ruler of that country.
He was bold enough,
Alikuwa na ujasiri wa kutosha akiwa amesimama mbele za mfalme, huyu mfalme wa kipagani.
standing before the king, a pagan king. And in verse 16, he tells the king that there is a God in heaven.
Na katika mstari ule wa 16 anamwambia huyu mfalme wa kipagani kwamba kuna Mungu mbinguni.
So this is what he says. He was told to interpret the dream,
Na hiki ndicho anachosema wakati ameambiwa kwamba aitafsiri ndoto.
and the king was well informed by people who misinformed him.
Na huyu mfalme alikuwa ameshapewa taarifa za usahihi sana na watu ambao walikuwa wamemdanganya, wamempotosha.
Wamempotosha, wamempotosha. He was well informed with people who misinformed him that there is a person in that prison who could interpret dreams.
Alikuwa pale alipoambiwa ya kwamba kuna mtu kule gerezani ambaye anaweza kutafsiri ndoto,
And he says, I cannot do it.
na Na akasema kwamba ninaweza kufanya hivyo.
I cannot do it.
Na akasema kwamba siwezi kufanya hivyo.
Joseph replied to Pharaoh, but God, the God of heaven, will give Pharaoh the answer he desires.
Lakini katika mstari ule tunaona kwamba Yusufu akamwambia Farao kwamba Mungu wa mbinguni atampa Farao lile jibu analolihitaji.
Hallelujah.
Hallelujah.
And from verse 39
Na kuanzia mstari ule wa
through 41,
39 mpaka 41, Mwanzo wa 41.
Injili imempata Farao na ameamini. Then Pharaoh said to Joseph, since God
Farao akamwambia Yusufu, kwa kuwa Mungu
has made all this known to you, there is no one so discerning and wise as you.
amekufahamisha hayo yote, hapana mwenye akili na hekima kama wewe.
You shall be in charge of my palace,
Basi wewe utakuwa juu ya nyumba yangu,
and all my people are to submit to your orders.
na kwa neno lako watu wangu watatawaliwa.
Only with respect to the throne will I be greater than you.
Katika kiti cha enzi tu nitakuwa mkuu kuliko wewe.
So he introduced God to Pharaoh,
Kwa hiyo akamtambulisha Mungu kwa Farao, Mungu wa mbinguni.
God of heaven. And Pharaoh thought, okay, so if God can do this, we can make a good use of you in my government.
Na Farao akasema sawa, kama Mungu anaweza kutenda haya, basi tunaweza tukakutumia katika serikali yangu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Sometimes we are faced with fear of our identity in the marketplace.
Saa nyingine tumejaa ile hofu ya ule utambulisho wetu katika yale maeneo tunayopatikana.
Tunaogopa kujitambulisha huko tunakokuita nje ya Mungu.
We fear to identify ourselves in those places that we consider that it's out of God.
Tunaogopa kujitambulisha kuhusu imani yetu kwa Mungu wa mbinguni.
We fear to introduce ourselves with regard to our faith on God.
Na saa nyingine tunaogopa kwamba watu watatuonaje.
And sometimes we question, how will people look at us?
Saa nyingine tunadhani watatushusha hadhi.
And sometimes we think that they will consider us lower.
Maybe we are wrong.
Pengine tunakosea.
Yusufu anasimama mbele ya kiongozi mkubwa wa nchi kubwa sana,
But here Joseph stands before the king of a great nation.
akiwa mpagani aliyepitiliza.
And this king is a pagan.
Anajitambulisha kwamba mimi ninasimama kwa niaba ya Mungu wa mbinguni,
And he introduces himself that I stand here on behalf of God of heaven.
na kama unataka chochote kutoka kwangu, mimi nakipata kutoka kwa Mungu wa mbinguni.
And if you need anything from me, I get it from God of heaven.
And from that simple statement, he is uplifted.
Na kutoka katika sentensi hiyo rahisi anainuliwa.
Hallelujah.
Hallelujah.
Nikutie moyo, usiogope kumtambulisha Mungu wa mbinguni kwenye nafasi yoyote ya kazi, kwenye soko la ajira, kwenye mahusiano ya kibiashara, kokote unakoenda, maadamu ni kwenye dunia aliyoiumba Mungu wa mbinguni, na huyo Mungu wa mbinguni ni baba yako, jitambulishe watu wamjue baba yako kwamba ndio bosi.
Let me encourage you that you do not fear to introduce yourself anywhere, whether it's at the workplace where you live or anywhere that you find yourself. Make sure you introduce yourself and the people know that God in heaven is your Father.
Hallelujah.
Hallelujah.
We could have seen another example from Nehemiah,
Tungeweza kuona mfano mwingine kutoka kwa Nehemia,
another official in a pagan land
na huyo ni mtu mwingine katika nchi ya kipagani
where they worship other gods.
ambapo wanaabudu miungu mingine,
So he stood up for his God and he was given all the support he needed to go and rebuild the walls and the city of Jerusalem.
na yeye alisimama imara kwa Mungu wake na akapewa msaada wote ambao waliuhitaji kwenda kujenga zile kuta katika jiji la Yerusalemu.
We see another example
Tunaona mfano mwingine,
of people who feared the God of heaven
tunaona watu wengine ambao walikuwa na hofu ya Mungu wa mbinguni
above other gods.
kuliko juu ya miungu mingine yoyote ile.
Hallelujah.
Hallelujah.
Daniel's friends,
Marafiki zake Danieli,
Mishael, Hananiah, and Azariah,
Mishael, Hanania na Azariah,
they were In this pagan land,
Walikuwa katika nchi hii ya kipagani
knowing that they believe God,
wakijua ya kwamba wanamwamini Mungu.
and they were faced with a temptation
Walikuwa wamekabiliana na hili jaribu,
to worship an idol.
walikutana na hili jaribu kwamba wanatakiwa waisujudie sanamu,
And they said, no,
na wakasema hapana.
we have a God in heaven,
Wakasema tunaye Mungu mbinguni
and we know He is the only true God.
na tunajua ya kwamba huyu ndiye Mungu pekee wa kweli.
And we will stand by our faith to the point of death.
Tutasimama katika imani yetu hii kwa Mungu huyu wa mbinguni hata kama itatugharimu kufa.
Hallelujah.
Hallelujah.
Now, let me encourage you. Kwenye maeneo mengine tunayokutana nayo huko kwenye marketplace kuna imani.
Ngoja nikutie moyo. In other areas that we find ourselves in the marketplace, in places where we are found, there are some beliefs of faith.
Kuna tamaduni ambazo zipo centered kwenye miungu mingine.
There are traditions that are centered on other gods.
Na vitu vya shetani vingine ni vya giza giza, havipo wazi sana.
And some of these devilish things are not very obvious.
Lakini utaona matokeo.
But you will see the results.
Lakini utaona viashiria.
But you will see the signs.
Sasa usiogope kusimama na Mungu wako itakapofika mahali ambapo utalazimika kujidai humfahamu Mungu wa mbinguni.
Now, you should always make sure that you stand firm with your God when it comes to the environment where you find yourself in a position where you fear to stand with your God.
Kuna vitu vingine unaona kabisa hivi Mungu hapendi,
There are things that you see that, well, with regard to this, God doesn't like them.
lakini ni mamlaka yanayokuambia ufanye.
But it is the authority that commands you to engage in them.
Lakini ni mamlaka ya kibiashara yanayokuambia usipofanya hivyo hautapata pesa.
But it's a business authority around you that commands you to do it. Otherwise, you will not get some money.
Lakini ni mamlaka yanayokuambia usipofanya hivyo hata uhai wako upo hatarini.
But it's a certain authority that tells you that if you don't comply, even your life is at stake.
Simama na Mungu.
Stand firm with God.
Hallelujah.
Hallelujah.
So in Daniel chapter 1,
Kwa hiyo katika kitabu cha Danieli mlango ule wa kwanza,
this story is found from verse, okay, let's read from verse 19 to 20.
Danieli mlango wa kwanza mstari ule wa 19 mpaka wa 20.
These guys were brought, these three guys, Mishael, Hazael, and Hananiah, were brought before the king.
Na hawa watu watatu wote waliletwa mbele za mfalme
They were being accused
na walikuwa wanashitakiwa
that they did not care about the pagan worship
kwamba hawakujali kwa habari ya ile ibada ya kipagani,
to a certain pagan god.
hawakujali kumwabudu yule mungu wa kipagani.
So they were charged
Kwa hiyo wakashitakiwa
and they were given an opportunity to rectify their decision.
na wakapewa fursa ya kubadili ule uamuzi wao,
Kwa kitisho kwamba wasipofanya hivyo watauawa.
with the threat that if they don't comply they would be killed.
And this is their defense.
Na huu ndio utetezi wao.
The king talked with them and he found none equal to Daniel, Hananiah, Mishael, Azariah. So they entered the king's service. Okay, hii ni namna walivyoingia kule kwenye service ya mfalme.
Now verse 19 shows how they got into the king.
Nadhani changamoto yao ipo sura ya pili
But I think their real challenge is found in chapter 2.
kuanzia mstari wa 19 mpaka wa 21 kama sikosei.
I think from verse 19.
No, changamoto yao ipo sura ya 3.
No, the real challenge is found in chapter 3.
Mnisamee. Mnisamee mimi. Sura ya 3 mistari inayozungumzia Ya kuanzia mstari wa 8, lakini sisi tutasoma kuanzia mstari wa 16.
It is in fact from verse 8, but we shall read chapter 3 of Daniel beginning verse 16.
So when they were asked to defend themselves, Shadrach, Meshach, and Abednego replied to him, King Nebuchadnezzar, we do not need to defend ourselves before you in this matter.
Ndipo Shadraki na Meshaki na Abednego wakajibu wakamwambia mfalme, E Nebukadneza, hatuna haja kukujibu katika neno hili.
If we are thrown into the blazing furnace, the God of heaven, the God we serve, is able to deliver us from it, and he will deliver us from your majesty's hand.
Kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru ile iwakayo moto, naye atatuokoa na mkono wako, e mfalme.
But even if he does not, we want you to know, we want to make it very clear, Your Majesty, that we will not serve your gods or worship the image of gold you have set up.
Basi kama si hivyo, ujue e mfalme, ya kuwa sisi hatukubali kuitumikia miungu yako wala kuisujudia hiyo sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha.
Hallelujah.
Hallelujah.
Now, this was a religious test, something to do with faith, but kwenye ulimwengu wa kazi na ajira kuna mambo mengi, mengine yanaweza yasihusishe imani kwenda kuabudu miungu, lakini vitu ambavyo havimpendezi Mungu kama rushwa.
Sasa hii ilikuwa ni jaribio la kiimani katika dini. But in the real world where we live, there will be a lot of other things. They may not be connected to religion, but it can be things that have to do with these things like corruption,
Yeah, vitu kama kutekeleza maagizo ambayo yako nje na mapenzi ya Mungu.
requirements where you are required to fulfill some things that are against God's word.
Mungu akupe ujasiri wa kusimama
May God give you the boldness to stand firm
na kusema, kwa hili bosi wangu sina hata haja ya mjadala.
and come into that position where you say, with regard to this, my dear boss, I don't even need to discuss.
There is a God in heaven.
Kuna Mungu wa mbinguni.
Hallelujah.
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 The Bible admonishes us to do everything for the glory of God.
Biblia inatusihi sana tufanye kila kitu kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
The book of Colossians chapter 3 verse 23 through 25,
Katika kitabu cha Wakolosai mlango wa 3
mstari wa 23 mpaka 25.
mstari wa 23, Wakolosai 3:23 hadi 25.
Whatever you do, work at it with all your heart as working for the Lord, not for human masters.
Lolote mfanyalo lifanyeni kwa moyo kama kwa Bwana, wala si kwa wanadamu,
Since you know that you will receive an inheritance from the Lord as a reward. It is the Lord Christ you are serving.
mkijua ya kuwa mtapokea kwa Bwana ujira wa urithi, mnamtumikia Bwana Kristo.
Anyone who does wrong will be repaid for their wrongs, and there is no favoritism with God.
Maana adhulumuye atapata mapato ya udhalimu wake, wala hakuna upendeleo.
Hallelujah.
Hallelujah.
So, wherever you might find yourself
Kwa hiyo popote unapoweza ukajikuta katika maeneo ya maisha yako,
in the marketplace, katika soko la ajira
be it in the market of employment,
ya kujiajiri au kuajiriwa,
whether you are employed or you have self-employed yourself,
jua kwamba unamtumikia Kristo.
but know that you are serving Christ.
Kuna mambo Mungu alijifanya hayaoni zile zama za ujinga, ila sasa anataka wanadamu wote kote ulimwenguni wajue kwamba yeye ndo anayetawala na anawataka watu wote wasubmit kwa Yesu.
There are things that God did not consider in those times, but currently God wants everybody to know that he or she has to be perfect with him.
Kwa hiyo ikitokea kwamba upo kwenye soko la ajira, jua kabisa kwamba unayemtumikia ni Kristo, ndio bosi wako mkubwa.
So if you find yourself in the marketplace, one thing you should know that you are serving Jesus Christ and he is your ultimate boss.
Unapopewa maelekezo na bosi wako mdogo,
So when you are given directives by your junior boss on earth,
yapokee, na unapoenda kufanya, fanya kama kwa bosi wako mkubwa.
receive those directives, and when you go to implement them, implement them knowing that you are implementing them to your ultimate boss in heaven.
Hallelujah.
Hallelujah.
So I have some few key points for public servants
Kwa hiyo ninayo mambo machache kwa ajili ya wale watu ambao katika utumishi wa umma
and business personnel,
na watu ambao katika ulimwengu wa biashara, watu katika soko.
people in the marketplace. I want to read a passage from the book of 1 Peter
Nataka nisome kifungu fulani kutoka katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro,
chapter 2
mlango ni ule wa pili
from verse 11.
na tutaanza mstari ule wa 11. Waraka wa kwanza wa Petro mlango wa pili mstari wa 11.
So the Bible says, "Dear friends, I urge you as foreigners and exiles to abstain from sinful desires which wage war against your soul."
Wapenzi, nawasihi kama wapitaji na wasafiri, ziepukeni tamaa za mwili zipiganazo na roho.
Ukiwa kwenye marketplace, epuka tamaa.
When you're in the marketplace, please try to avoid these lusts.
Usifanye maamuzi based kwenye tamaa za mwili wako.
Do not make decisions based on your bodily lusts.
Live such good lives among the pagans that though they accuse you of doing wrong, they may see your good deeds and glorify God on the day he visits us.
Na katika mstari ule wa 12 anasema kwamba muwe na mwenendo mzuri kati ya mataifa, ili iwapo huwasingizia kuwa watenda mabaya, wayatazamapo matendo yenu mazuri, wamtukuze Mungu siku ya kujiliwa.
Sasa anasema, submit yourselves for the Lord's sake to every human authority, whether to the emperor as the supreme authority.
Mstari wa 13 anasema tiini kile kiamriwacho na watu kwa ajili ya Bwana, ikiwa ni mfalme kama mwenye cheo kikubwa.
Mnakumbuka kule alisema mamlaka yote yamesimamishwa na Mungu, eh?
You remember that he said that all the authorities are established by God.
So anasema kama ni emperor or to governors who are sent by him to punish those who do wrong and to commend those who do right, submit.
Ikiwa ni wakubwa kama wanaotumwa naye ili kuwalipiza kisasi watenda mabaya na kuwasifu watenda mema.
Ukiendelea mbele
When you continue reading,
anasema hata ikitokea wakawa harass kinyume na utaratibu,
he says, even if they mistreat you illegally,
lakini wewe uko sahihi,
but you know you are right,
yupo Mungu mbinguni anayeona,
there is God in heaven who sees.
na kuna siku ataleta yote hayo katika haki.
But there is a day that he will bring all those things into justice.
Haleluya.
Hallelujah.
Kitu nachotaka kuweka hapa ni kwamba ingawa Petro anatushauri tuheshimu kila mamlaka,
What I want to say here is that though Peter asked us to be obedient to authorities, to every authority,
lakini anasisitiza kwamba katika haki
but he puts an emphasis that that must be in the right manner.
sisi tutende haki
Let us be right. Let us do justice
bila kujali gharama ya haki.
without counting the cost that is associated with that justice.
Haleluya.
Hallelujah.
Na mifano ya kwenye Biblia ya watu wa Mungu tuliowataja,
And the examples from the Bible about God's people that we have mentioned,
they stood with God.
all of them walisimama na Mungu.
Hallelujah.
Hallelujah.
There were these midwives
Kulikuwa na hawa wakunga
in the health sector
katika sekta ya kiafya
who found themselves in trouble,
ambao walijikuta matatizoni,
wakipewa maelekezo na kiongozi mkubwa wa nchi.
ambapo they were given directives by the ruler of the country.
Kwamba waue watoto wa kiume.
And they were directed to kill all male children.
Hallelujah.
Hallelujah.
They stood with God.
Walisimama na Mungu.
In the book of Exodus,
Katika kitabu cha Kutoka,
chapter 1,
mlango ule wa kwanza,
we'll read from verse 17.
Kutoka mlango wa kwanza tutasoma mstari ule wa 17.
The Bible says, the midwives, however, feared God and did not do what the king of Egypt had told them to do.
Na Biblia,
They let the boys live.
lakini wale wazalisha walikuwa wakimcha Mungu, wasifanye kama walivyoamriwa na huyo mfalme wa Misri, lakini wakawahifadhi hai wale wanaume.
Hallelujah.
Hallelujah.
Sometimes you may be given orders to do things that don't please God in the marketplace.
Saa nyingine unaweza ukapewa amri ya kufanya matendo ambayo hayampendezi Mungu katika yale maeneo unayofanya kazi.
Na kwenye sekta karibia zote haya mambo tunakutana nayo.
And we meet all these kind of things almost in all sectors.
Inaweza ikawa ni kupitisha vitu ambavyo havitakiwi kupitisha,
It could be making sure that some things are passed, are accepted, things that are not supposed to be accepted,
au kuzuia vitu ambavyo vilitakiwa viende,
or to restrict things that were supposed to go somewhere,
au kudivert vitu ambavyo vilitakiwa viende huku vikapelekwa huku,
au kukwepesha the things that were supposed to go this direction and they are taken to another direction, or to lie
au kudanganya na kusimamia uongo.
and defend the lie.
Usifanye hivyo.
Do not do so.
Fear God.
Mhofu Mungu.
Fear God,
Kuwa na hofu ya Mungu
who is your ultimate boss.
ambaye yeye ndiye bosi wako mkuu.
Kwa sababu kuna siku utasimama
Because there is a day that you will stand
kutoa hesabu.
to give an account.
Now it's natural for man to fear man because tunaonana hapa
Sasa ni kawaida tu kuwaogopa wanadamu because we see each other around
na kuogopa madhara ya hapa duniani kwenye ulimwengu huu.
and fear the consequences that we can encounter in this world.
Yesu anasema nitakuonyesha utakayemwogopa.
But Jesus says, I will show you the one that you will have to fear.
Mwenye mamlaka sio tu ya kushughulika na mwili wako, lakini kuipangia roho yako mahali pa kwenda.
One with the authority not just over your body, but over your spirit.
Hallelujah.
Hallelujah.
Let us help the world to know that we have a God in heaven
Tuisaidie dunia kufahamu kwamba tunaye Mungu aliyeko mbinguni
and that he has sent us to the marketplace as his ambassadors.
na kwamba ametutuma katika hayo maeneo yote tuliopo huko, sisi tukiwa kama mabalozi wake.
Hallelujah.
Hallelujah.
So, in verse 21 of the same chapter,
Na katika mstari ule wa 21, kitabu mlango huo huo,
the Bible says, the ultimate judge did something for the midwives who feared God.
Biblia inasema kwamba yule hakimu mkuu alifanya kitu kwa wale wakunga, wale wanaozalisha ambao walimtii Mungu.
And because the midwives feared God, he gave them families of their own.
Mstari wa 21, ilikuwa kwa sababu wale wazalisha walikuwa wakimcha Mungu, akawasimamishia nyumba.
Hallelujah. And I have a feeling that because some of us fear God, because of whatever consequences of your faith, just stand by faith, stand by God. God will give you a business of your own. God will give you a life of your own. God will honor your sacrifice.
Na ninayo hii hali ya kuamini kwamba wengi wenu hapa, kwa sababu ya namna mnavyomtii Mungu katika mazingira magumu mnayokutana nayo, kwa sababu ya utii wenu kwa Mungu, Mungu atawabariki kwa baraka zake ninyi.
Hallelujah.
Hallelujah.
Now Joseph feared God and God blessed him.
Yusufu alimtii Mungu na Mungu akambariki.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hananiah, Mishael, and Azariah feared God, and God honored that and recompense.
Mishael na Azaria walimtii Mungu na Mungu akaonekana kwao.
Hallelujah.
Hallelujah.
Mfalme alifika mahali akasema, sasa nimeamini ya kwamba huyo Mungu huko huyo ndio Mungu wa kweli.
The king came to a point where he said that now I believe that that is the true God.
Hallelujah.
Hallelujah.
Daniel feared God
Danieli alimtii Mungu
na Mungu alimuinua.
and God uplifted him.
Hallelujah.
Hallelujah.
He served pagan kings,
Alimtumikia mfalme wa kipagani
3 kingdoms.
katika falme tatu.
Na wote walikuwa wanaingia. In fact, fikiria nchi inapinduliwa na utawala mmoja, wakipindua wanaua viongozi wengine wote, lakini wanaona huyu mtu huyu ni mtu sahihi, tunaweza tukamtumia.
Just think of this situation where the kingdom changed. This king is removed and another king comes, but he still takes the same person that we can still work with him.
Hallelujah.
Hallelujah.
Ijapotetemeka milima, maji yajapovuma katikati ya bahari, yupo Mungu mbinguni.
When the mountains tremble and the waters roar, there is still God in heaven.
Hatutaogopa. Hallelujah.
Hallelujah.
So whether you are a teacher, a farmer, a doctor, a leader, an artist, business person, your work is God's platform.
Kwa hiyo wewe uwe mwalimu, uwe daktari, uwe mkulima, yeyote yule, ujue ya kwamba kazi yako ni jukwaa la Mungu.
Never think for a moment that you can be independent of God kwenye marketplace.
Wala usifikiri kamwe kwamba popote pale ulipo katika kazi yako unaweza ukabaki peke yako usimtegemee Mungu.
Usije ukawaza hata siku moja kwamba hapa ni sehemu ya Mungu, hapa nipo ibadani, hapa ni sehemu ya takatifu. Kwa hiyo nikiwa hapa kwenye maeneo matakatifu nakuwa mtakatifu, lakini nikitoka hapa, ukinikuta kule kazini, niko huru. Hakuna uhuru wa namna hiyo. Kila mahali ni kwa Mungu.
Do not dare to think that, well, when I'm here, yes, I'm with God, but here I am myself, and when I be here, maybe at work, I'm just by myself and I can do anything that I like. No, there is no such a freedom. Everywhere you're supposed to be with God.
Na wala usiwaze hata kwa dakika moja kwamba kuna kazi ambazo sio za Mungu.
And do not even think, even at once, that there are works that are not God's.
Haleluya. Mungu amekupa vipaji na vipawa na amevituma maeneo mbalimbali vimtumikie Mungu.
God has given you talents and gifts and has sent them to different places to serve Him.
Hallelujah.
Hallelujah.
I want to call
Ninataka nitoe wito
for anyone who is here with us
kwa yoyote ambaye yuko hapa miongoni mwetu
or who is following us through our various media,
au yeyote anayetufuatilia katika mitandao ya kijamii
who wants to realign himself with the ultimate boss.
ambaye anataka ajiweke sawa tena sawa sawa na bosi mkuu Mungu wetu.
Inawezekana umeishi kwenye uongo kwa muda mrefu.
Maybe you have lived in lies for a very long time.
Labda uliamini kwamba hamna Mungu,
Maybe you believe you have lived with this deception that there is no God.
au umeamini kwamba shetani yupo lakini ndio mwenye nguvu anayekumiliki, au miungu mingine ya kipagani.
Or you have lived knowing that the devil is there and he is the one who controls you or any other pagan gods.
Na leo umejua kwamba yupo Mungu mbinguni.
And today you have realized that there is God in heaven.
Nakupa ushauri wa bure, jiunganishe na Mungu wa mbinguni.
I give you this advice that connect yourself to the heavenly God.
Biblia inasema kuna siku tutasimama mbele za Mungu wa mbinguni.
The Bible says that there is a day that we shall stand before God.
Hakuna atakayefichwa na chochote.
There is nobody who will be hidden by anything.
The Bible says in the book of Revelation kwamba bahari itatoa wafu waliokufa ndani yake.
Biblia inasema katika kitabu cha Ufunuo that the sea will give those that were in the sea.
Mauti na kuzimu zitatoa watu waliokufa ndani yake.
Death and will give those who were in them.
Hapatakuwa na chochote kitakacho kushield mbele za Mungu huyu bosi wa ulimwengu.
There is nothing that will hide you from God, who is the boss of the whole world.
Na mbele zake kitabu cha Mhubiri kinasema kwamba atataka hesabu ya kila tendo tulilofanya jema au baya.
And in the book of Ecclesiastes, it says that he will need an account for every deed that we involved ourselves in.
Basi with every eye closed,
Sasa kila jicho likiwa limefungwa,
na kama hutajali unaweza ukasimama.
and you may stand.
Naomba nitoe wito, kama upo hapa,
I would like to make this call.
mtu ambaye umehudhuria na sisi ibada
If you are here, you have attended this service,
na unasema mimi nataka nijiunganishe na huyo Mungu wa mbinguni,
and you say that I want to get connected to this heavenly God,
unaweza ukanyosha mkono tukaomba pamoja na wewe.
just raise up your hands so that we pray together.
Kama upo hapa na haujampa Yesu maisha, hujawa connected na Yesu,
If you are here and you have not given your life to Jesus, you are not connected to Jesus.
nimeona mikono, Mungu akubariki.
I have seen hands.
Naomba upite mbele tuje tuombe pamoja. God bless you.
Just come to the front. Just come to the front so that we pray together.
Take a bold step. Pita, njoo tujiunganishe na Mungu wa mbinguni.
Come so that we get connected to the God of heaven.
Hallelujah.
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 Najisikia pia kuomba na watu ambao wapo kwenye marketplace lakini wanajua kabisa kuna maamuzi walifanya mabaya kwa sababu ya uoga, kwa sababu ya changamoto yoyote ile, wakiogopa maisha yao, wakiogopa welfare yao, wakajikuta kuna maamuzi waliyafanya, walilazimika kutii mamlaka kinyume na bosi mkubwa, na anataka kutengeneza. Na pia nakupa wito huo. Sio lazima upite hapa mbele, lakini huko huko uliko Mungu wa mbinguni anakusikia. Kikubwa ni sisi tutubu, maana Mungu anataka watu wote watubu, watu wote watubu na kuanza upya na Yesu Kristo kwenye marketplace. Basi kwa sisi ambao tumepita hapa na kwa wewe ambao unataka kufanya hii sala, haupo hapa na sisi kanisani physically, lakini unatufuatilia, unaweza ukarudia maneno haya kwa pamoja. Tumwambie Mungu wa mbinguni. Huyu Mungu wa mbinguni alimtuma Yesu Kristo. Biblia inasema pale kwamba alimchagua mwanadamu mmoja na ametenga siku ambayo kwa kupitia huyo mwanadamu mmoja aliyemchagua na akatupa ishara kwa kumfufua kutoka kwa wafu, Yesu Kristo atahukumu ulimwengu. Lakini kwa kupitia Yesu Kristo amekuja kuokoa ulimwengu. Kwa hiyo wewe ambaye utajiunganisha na Yesu Kristo unaokolewa, unaokolewa na hukumu ya Mungu itakayokuja juu ya uasi na wote wanaosababisha uasi. Kwa hiyo haya maneno tunamwambia Yesu Kristo. Ukiwa umeweka mkono wako mmoja moyoni, sema maneno haya. Bwana Yesu, tunashukuru sana kwa neno lako ambalo tumelielewa. Sisi ni wanadamu uliotuumba ukatuweka katika nyakati hizi na mahali hapa, na tumesikia neno lako na tumegundua hatukuungana na wewe. Leo tunataka tuungane na wewe kwa kupitia damu yako ya msalaba. Tunafungua mioyo yetu, uingie ndani yetu, uwe Bwana na Mwokozi na kiongozi wa maisha yetu. Tusamee dhambi zetu, ufute kwenye kitabu cha hukumu, tuandike kwenye kitabu cha uzima kwa jina la Yesu. Asante Yesu, kwa kuwa kuanzia sasa tutaishi kwa ajili yako. Kokote tutakakokuwa tutaishi kwa ajili yako, kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Basi kanisa, naomba tuombe kwa ajili ya ndugu zetu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru kwa ajili ya damu ya agano la milele iliyomwagika kutoka kwa Kristo Yesu, damu ambayo asubuhi ya leo imefanya kazi kwa kuwasafisha na kuwaokoa watumishi hawa na kuwazaa upya katika ufalme wako. Watu hao wamesikia neno lako kwa habari ya wito wako kwamba watu wote mahali pote watubu, na wametubu.
Mfalme wa falme, ninaomba ukawabariki, ninaomba ukawafungue katika vifungo vyao, ukawaondoe kwenye mitego ya shetani na vifungo mbalimbali walivyokuwa wamefungwa kwa kupitia Kristo Yesu, waka experience uhuru uliotuitia kwa jina la Yesu Kristo. Yesu, wewe ndio mchungaji mkuu wa kondoo, na ulisema katika wote atakaonipa Baba sintampoteza hata mmoja, bali nitamfufua siku ya mwisho. Wachukue watoto hawa, wachunge watoto hawa jinsi unavyoona inafaa, na asipotee hata mmoja kwa jina la Kristo Yesu. Ninaenda kinyume na nguvu zote za giza zilizokuwa zimewafunga kwa jina la Yesu Kristo. Shetani, huna mamlaka juu ya nafsi na miili na roho za watoto hawa kwa jina la Yesu Kristo. Waachie na waendelee vyema na Yesu Kristo kwa jina la Yesu Kristo. Na watu wote tuseme amen. Amen. Haleluya. Mungu awabariki sana. Mnaweza mkaenda na